Kweli alipokea ya kwanza na ya pili, Fiston Mayele akaweka mpira katika net na kuwafanya Yanga kuwa mbele bao 1-0 wakiwa ugenini. Fiston Mayele alifanya kazi kubwa sana misimu miwili nyuma akiwa na AS Vita Club katika michuano ambaye anaonyesha uhodari wake katika kikosi cha wananchi katika mchezo huu. Majok Majok anashangaa, kampeni ilikuwa nzuri katika kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili ameanza tu, mambo yamekuwa tofauti. Goli ambalo pengine litapeleka hali ya kujiamini kwa kiwango kikubwa sana kwa Yanga. Nini ambacho kinakwenda kutokea? Zalan wana nafasi ya kusawazisha, Yanga wana nafasi ya kuongeza bao jingine. Dennis Nkane akichukua nafasi ya Dickson Ambundo. Yannick Bangala, Kibwana Shomari, Faisal Salum Abdallah, Khalid Aucho. Kampeni ya kuwapiga kama ngoma inaendelea tena Benjamin Mkapa. Mara hii ni Zanzibar Finest Faisal Salum. Fei Toto anawaambia hawatoki Zalan hapa, hawawezi kutoka Zalan hapa. Zalan wamepitia mlango usiojulikana mara hii, wamepitia mlango usiojulikana, wamepotea njia. Kumekucha Benjamin Mkapa. Wananchi wanahanikiza kwa nguvu zote. Ni Fiston Mayele, mshambuliaji hatari, alitengeneza nafasi kwa Faisal Salum, akasogea akatengeneza mazingira, alafu akaipasia net, anaandika bao la pili kwa wananchi. Safari ya matumaini ya wana Jangwani, ya wananchi Young Africans imeanza kuwa yenye kunyooka. Zile kona kona tena za Majok Majok wa Zalan hazipo mara hii. Ni Fei Toto anawaambia hawatoki, hawatoki hapa. Raisi.